Jambo la abduction imezidi katika nchi yetu ya Kenya, na hiyo tuelezane ukweli. Before niongee, nataka nishukuru kijana mdogo wa Mumias East, Mheshimiwa PK Salasya, ambaye amesimama kwa ukweli akaambia Ruto ampee kazi akuwa advisor wake, nchi itaenda sawa sawa. Wale maadvisor wa Ruto wanamdanganya every time, usiku na mchana. Mr. Speaker, tukuingia kwa mambo ya abduction, kwa hii bunge yetu tunajianza na sisi wenyewe. Songa songa, listen. Kwa hii bunge yetu, Mr. Speaker, tunajianza na sisi wenyewe. Tuko na matanga. Ndugu yetu aliabductiwa pale 17, akaenda akanyongewa Mtito wa Ndei mbali sana. Tunaanza tu na hii bunge ya kwamba serikali na test venye former president amesema hapa, Mr. Nick, serikali na test kijiti kwa maji imeenda deep ama iko juu. Mr. Speaker, maisha ya mwanadamu ni kitu very important. Ndio Biblia inasema ya kwamba kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima, lakini hakuna mahali Biblia imepea mtu authority ya kuchukua maisha ya mtu mwingine. Mr. Speaker, hii government imekuwa na vitisho mingi. Hata mimi, Mr. Speaker, tumepewa onyo, mimi Songa Songa na huyu ndugu yangu ambaye anaitwa Jasuba, tumeambiwa tukitaja mahali popote Ruto tutakujiwa. Mimi niko tayari, mnikujie, niko tayari na nilisema na ninarudia, siwezi support hii government, siwezi. Nia yao wanataka ati mimi Nuru Okanga niamuka asubuhi nisifu Ruto, jioni nisifu Ruto. Iwezekani? Ndoto ya mchana, ndoto ya mchana, ndoto hata kwa dawa, ndoto hata watoe Sabina Chege paki uchi, ndoto, ndoto, siwezi. Mr. Speaker, kuna baadhi ya watu wakishikwa wanapatikana wakiwa live na wako na health, wako na afya mzuri, hawajaumwa hata na umbu, na wamekula na wameshiba na wako na masimu zao. Mimi simu zangu zimeshikwa mara mingi sana. Raundi hii nimeamua kuchukua ya mkopo na nalipa 105. Wakinishika leo inazimia huko, details zimebaki ndani. And Mr. Speaker, tunaona huyu ndugu yetu ambaye ameuliwa Molo ni kitu ya uchungu. Hata kama wewe una support hii government, ukuja hapo usupport na watu wanapotea. Mr. Speaker, sisi kama vijana tuamuke, tupiganie nchi yetu. Uhuru Kenyatta juzi amesema tusiogope. Nimeona viongozi wanamkejeli, wanasema ati yeye anachochea. Uhuru anajua ile kitu inaendelea, na tunataka viongozi wakuwe kama Edwin Sifuna. Kitu kama ni mbaya, kama wewe ni kiongozi, sema ni mbaya. Wacha kupaka watu mafuta, tusipakane mafuta. Mimi Nuru Okanga nilizaliwa siku moja, nitakufa siku moja. Kama mama hakufanya abortion nikakufa, I know one day I'm going to die. One day, one time, I'm going to die.
Hiyo ni kizungu kubwa.
A die is a die. Sisi hatuwezi tishwa katika nchi yetu ya Kenya, hatuwezi tishwa hata dakika moja. And Mr. Speaker, nikisummarize, nikimalizia,
Dai sadai.
Listen, listen. Be a listening person, bwana. Keep quiet. Mr. Speaker, mimi naongea nikiwa na uchungu kwa sababu ndugu yangu kwa hii bunge, nimesema tuko kwa matanga na hatujui kifo yake imetokana na nini. Buka, watu walienda mpaka kwake. Serikali ambayo tuko nayo inalinda mali kuliko raia. Juzi mumeona kisa imetendeka Umasaini, mbuzi zimegongwa, wamefunga barabara, mbuzi.
Na watu wanauliwa, barabara hakuna yenye inafungwa, lakini kondoo yenye unaweza nunua kwa soko, Wamasai wanafunga barabara, wanakata askari mkono, wanaenda nayo, wanachukua bunduki, wanaenda nayo, na wananchi wanakufa. Hakuna mtu amefunga barabara. Mimi nataka niombe for a big respect, nataka niombe for a big respect, niombe kwa viongozi wetu kuanzia kwa Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, George Wajackoyah, Rigathi Gachagua, tutengeneze maandamano Kenya mzima ya kukondam. Wewe tunajua wewe ni kachenja mjukuu, keep quiet. Wewe umelambishwa kahawa, nyamaza. Kama wewe hautaenda, sisi tutaenda, na kesho ni wewe ndio utatatiwa. Kumbavu wewe. Mr. Speaker, nikimalizia na summary sawa, mimi Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, juzi hata tumekuwa abducted na huyo Moshi mwenye anasema huyu, tukazungushwa tukazungushwa tukaachiliwa saa 8 ya usiku. So ni lazima tuongee mambo ambayo inapeleka nchi mbele, na sisi hatuwezi abudu government. Mimi kama Nuru Okanga siwezi abudu hii government kwa sababu hii government, Mr. Speaker, imeoza, imeoza na inanuka mafi mbaya. Thank you, Mr. Speaker, I rest my case.
Asante sana. Namba tatu, Yesu vile.